Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena, siku ya rehema na msamaha, siku ya kumrudia muumba wetu. Inamisha kichwa chako niombe rehema kwa ajili yako. Inamisha kichwa chako niombe rehema kwa ajili ya watu wa nyumbani mwako. Niombe rehema kwa ajili ya taifa lako. Tasoma Zaburi 51 kama ilivyoandikwa. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Maana mimi nimejua makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Tazama, wapendezwa na kweli iliyo moyoni, nawe utanijulisha hekima kwa siri. Unisafishe kwa hisopo, nami nitakuwa safi. Unioshe kwa damu ya Yesu Kristo, nami nitakuwa mweupe kuliko theluji. Unifanye kusikia furaha na shangwe, mifupa ulioiponda ifurahi. Ustiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. E Mungu, Mungu wa Eliya, uniumbie moyo safi, uifanye upya roho iliyotulia ndani yangu. Usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha wokovu wako, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosaji njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. E Mungu, Mungu wangu, Mungu wa wokovu wangu, Mungu wa Eliya, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. E Bwana Yesu, uifumbue midomo yangu na kinywa changu kitazinena sifa zako. Maana upendezwi na dhabihu, hau ningeitoa, wewe ulizii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu zako Mungu wa Eliya ni roho iliyovunjika na moyo uliyevunjika na kupondeka. E Mungu wa Eliya, hauta udharau. Uitendee mema Sayuni, uitendee mema Dodoma, uitendee mema Tanzania, uitendee mema familia ya mtu huyu. Kwa ajili ya radhi yako uzijenge kuta za Yerusalemu, ndipo utakapopendezwa na radhi za haki, ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Mungu wa rehema aliyeziumba mbingu na nchi akurehemu wewe na watu wa nyumbani mwako, akusafishe, akutakase, akuoshe. Ubarikiwe sana wewe ambaye umepokea rehema hizi, katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.